Wako kabla sijaja siku mbaya, tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Tumikie Bwana, tumikie Bwana siku za ujana wako. Miaka yaenda mbio, barabanda karibu kupigwa. Mjue Yesu kabla ya jua, kabla ya nuru, mwezi na nyota vijatiwa giza, kabla ya kurudi kwa mawingu ya mvua. Mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya, tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, na hapo wenye nguvu nao watakapojinamisha, mjue Yesu. Na hao wasakao kukoma, kwa kuwa ni hapa, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya, tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Nayo milango kufungwa katika njia kuu, nayo sauti ya kinuhu itakapokuwa ni ndogo, mjue Yesu. Maana kutakuwa na vitisho vingi njiani, kabla pilipili hoho haijapasuka. Mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya, tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu. Takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Naam, tumikia Mungu nyakati za ujana wako, maana muda tulio nao ni mchache, siku za yoyoma.
Mtumikie Muumba wako miaka ya ujana wako. Oh, mtumikie. Mtumikie Muumba wako miaka ya ujana wako. Oh, mtumikie.
Inua, inua.
Yesu.
Yesu.
Bariki
Yesu.
Bariki Sho sho esho sho sho.
Yesu.
Chezea Bwana siku za ujana wako, wakati unazo nguvu, mtumikie Bwana Mungu wako. Cheza, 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 cheza. Mziki wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Miaka ya ujana wako, oh, miaka ya ujana wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana.
Siku nazo za yoyoma, Ah, siku nazo za yoyoma,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Inua
Yesu.
Inua Bariki Bariki Sho sho esho sho sho.
Yesu. Yesu. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Pia hata na mimi asubuhi ya leo nimebarikiwa na mafundisho ya mchungaji. Nimeweza kubarikiwa sana, na ninajua hiyo mafundisho kuna mahali napeleka mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimebarikiwa sana asubuhi ya leo, na kabla sijaongea lolote, naweza penda tu kuongezea hiyo mafundisho kidogo, alafu ndio niendelee kidogo. Katika kitabu cha Luka 17, katika kitabu cha Luka 17, Yesu akasema makwazo haina budi kuja. Makwazo haina budi kuja, lakini ole wake yule analeta makwazo. Maandiko inasema angefungwa jiwe la kusakiwa na kutupwa katika bahari kuliko kukosesha mmoja wa hawa ndugu. Yaani ati yule mtu analeta makwazo ama vikwazo angefungwa jiwe la kusakia na kutupwa katika bahari. Katika enzi yetu ambayo sisi tumezaliwa, wengi wetu hamjakuta kama mababu zetu wa zamani, kuna kahawa walikuwa na shaka kwa jiwe. Hiyo kahawa ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo ninasema yule mtu ambaye analeta makwazo angefungwa hiyo jiwe na akatupwa katika bahari kuliko kukosea mmoja wetu akaenda wapi? Kuzimu. Bwana asifiwe sana. Alafu hapo chini ikasema ndugu yako akikosea ama dadako ukaweze kumkemea na akitubu umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukisoma kitabu cha Waefeso 4 inasema, Waefeso 4:2 inasema ya kwamba hata ukiwa na hasira usitende dhambi. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa na hasira usifanye nini? Usitende dhambi. Uwe na hasira lakini usitende dhambi. Kuwa na dhambi ni kusema aje? Kukaa na hasira hiyo siku ipite, jua itoke huku yaanguke huku, kama ungali na hasira. Biblia inasema tusiwe na hasira, jua itoke huku yaanguke huku kama tuko na hasira. Lakini kuna watu wamekaa na hasira miaka nenda rudi. Mwingine aliniambia nilimsamehe lakini sitasahau. Atakuwa amemsamehe. Mwingine akasema tutasameheana mbinguni. Mbinguni kuna nafasi ya kusameheana kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa naongezea tu jinsi mchungaji Hiyo mafundisho kuna mahali inatupeleka. Kwa majina yangu naitwa Pastor Alphaz Barasa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahudumu na kanisa inaitwa Gospel Revival Center huko Nairobi, mahali inaitwa Kasarani Mwiki. Na hata sisi tunawakaribisha huko. Bwana asifiwe sana. Tunawakaribisha huko. Mimi nimezaliwa hapo Kimilili. Nimelelewa hapo Kimilili. Na nimelelewa hapo Kimilili na ninasema Mungu amenitoa mbali. Bwana asifiwe sana. Niko hivi kwa sababu ya Mungu. Si kwa sababu ya uwezo wangu ama akili, kwa sababu ya Mungu. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeoa, niko na mke na watoto wanne. Mke ndio huyo pale, na niko na watoto wanne, wasichana wakubwa wawili na vijana wadogo wawili. Wasichana wamemaliza shule, Mungu aliwabariki, wameenda kufanya kazi nje ya nje, lakini vijana niko nao huku Nairobi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninawapenda sana. Nimekuja hapo mara ngapi? Kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda sana. Sasa mimi sio mgeni, mwenyeji. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie katika neno la siku ya leo. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu. Naomba tu unipe sikio lako. Siku ya leo naenda kuongea kuhusu nadhiri na hatari zake. Wakati unapojiandaa, nataka tufungue nami katika kitabu cha Injili ya Luka 9. Kitabu cha Injili ya Luka 9 mstari wa 57 mpaka 60. Ninapata naweza kutusomea. Kitabu cha Injili ya Luka 9 mstari wa 57 mpaka 60.
Injili ya Luka 9:57 hadi 60.
9. Yes.
Inasema, walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja akamwambia Yesu, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu akasema, mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia. Kisha akamwambia mtu mwingine, nifuate. Lakini huyo akasema, Bwana, niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu. Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. 61. Na mtu mwingine akamwambia, nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu. Yesu akamwambia, yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Wewe ni Mungu wa jana na leo na hata milele. Baba, angalia nimesimama kwa ajili ya neno lako la uzima. Naomba Roho yako mbinguni akanisaidie kulifasiri neno Jehova. Naombea wote ambao wanaenda kulisikia hili neno, Mungu wangu. Baba, ufungue masikio yao na roho zao za ndani ili neno hili likapate nafasi katika mioyo yao. Baba, ninasema tu ni asante. Tembea siku ya leo Jehova, kutana maisha na mahitaji ya watu wako siku ya leo. Roho wako mbinguni akanisaidia kulifasiri hili neno. Baba, nasema ni asante. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Yesu anafanya mazungumzo na watu. Yesu alifanya mazungumzo na watu njiani. Na walikuwa watu watatu. Mchungaji, nashukuru kunipa hii nafasi niongee na watu wa Mungu. Na pia sisi Nairobi tunakuhitaji. Biblia inasema ati Yesu alikutana na watu watatu njia.
Wakafanya mazungumzo. Mtu wa kwanza akamwambia Yesu, nitakufuata popote utakapoenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Mtu wa pili akamwambia Yesu, nitakufuata popote utakapoenda, lakini nipe ruhusa nikaende nikamzike baba yangu. Yesu akamwambia, wacha wafu wazikane wafu kwa wewe ndio ukatangaze ufalme wa mbinguni. Mtu wa tatu akamwambia Yesu, nitakufuata popote utakapoenda, lakini nipe ruhusa niende nikawake watu wa nyumbani. Wasianze kwenda kwa polisi wakisema fulani amepotea. Akamwambia Yesu, nipe ruhusa nikaende nikawake watu wa nyumbani. Biblia inasema Yesu akamwambia, mtu yeyote aliyetia mkono wake katika kulima akaangalia nyuma hafai katika ukulima. Kuna mtu anaweza enda kwa shamba analima kutoka anaangalia nyuma. Hata mwanariadha akienda kukimbia huko Amerika ama wapi, akikimbia akiangalia nyuma atashinda. Sio atampita. Kwa hiyo Yesu akasema mtu yeyote aliyetia mkono wake katika kulima akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa mbinguni, hafai katika ukulima. Makuka zamani walikuwa na nilikisia wakisema ati heri ukaoa mwanamke mvivu kuliko mwanamke wa fitina na mchafu. Ati huyu mvivu njaa itamkula atajua kulima. Lakini wa fitina atachoma kijiji yote kwa sababu fitina ni kama moto kwa kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaenda kulima na akaangalia nyuma, Biblia inasema hafai katika ukulima. Mtu mvivu njaa kwake ni mimi. Mtu mvivu njaa kwake ni mimi. Kwa sababu hajui kulima. Shamba iko hapa anakodisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mtu yeyote aliyetia mkono wake katika kulima, akatazama nyuma, hafai katika ukulima. Na mtu yeyote aliyetia mkono wake katika kumfuata Kristo akaangalia nyuma, hafai katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu katika Biblia walikuwa wamemfuata Yesu na ukaangalia nyuma, hawakufaa katika ufalme wa mbinguni. Anania na Safira walipokuuza kiwanja wakaficha pesa nyingine. Roho Mungu akauliza akasema, hiyo pesa ndio tuliuza. Walianguka wakakufa kwa sababu ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati malaika alishuka kuchoma Sodoma na Gomora, akaambia Lutu ondoke na mke wake. Lutu aliangalia nyuma. Leo hii akakuwa jiwe. Wakati Daudi alikuwa akitembea juu ya bahari ya chumvi, wakati kuna vita, aliona mwanamke anaoga, akazini naye. Bwana asifiwe sana. Kuna hatari ya kuangalia nyuma. Kuna Wakristo wamemfuata Kristo lakini wameangalia nyuma. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema mtu asitumikie bwana wawili, atapenda huyu na achukie huyu. Kuna Wakristo mguu mmoja yuko kwa wokovu, mwingine yuko kwa dunia. Vile mchungaji amefundisha hapo. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia kwamba Yesu anakuja kuchukua kanisa ambalo halina matoatoa. Kanisa ambalo liko tayari. Na Yesu atakuja kwa wale walio tayari. Tayari. Biblia inasema watu wawili watakuwa kwa kitanda wanalala, mmoja atanyakuliwa. Watu wawili watakuwa kwa nyumba, mmoja atanyakuliwa. Watu wengine Yesu akikuja watajua kwa sababu watakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakuandaa, hebu tufungue kitabu cha nini? Nilikuwa nakutayarisha tu, hebu tufungue kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi 11. Lengo langu liko mahali pale. Waamuzi 11 mstari wa 30 mpaka 35. Uliza jirani kama anaangalia nyuma.
Waamuzi 11 mlango wa mstari wa 30 mpaka 35.
Waamuzi 11:30 hadi 35.
Mpaka lengo langu liko hapo.
Biblia inasema Yeftha akamwapia Mwenyezi Mungu akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu, basi yeyote atakayetoka nje kutoka nyumbani mwangu kuja kunilaki nitakapokuwa narudi baada ya kuwashinda Waamoni, huyo atakuwa wako wewe Mwenyezi Mungu. Huyo nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. 32. Basi Yeftha akavuka mto akapigana na Waamoni, naye Mwenyezi Mungu akawatia Waamoni mikononi mwake. Akajipatia ushindi mkubwa, akateka maeneo 20 yaliyokuwa kati ya Aroeri, sehemu zilizozunguka Midini na Abel Keramaimu. Basi Waamoni wakashindwa kabisa na Waisraeli. Yeftha alipokuwa anarudi nyumbani kwake huko Mispa, binti yake akatoka kuja kumlaki akicheza na kupiga matari. Msichana huyo alikuwa ndiye mtoto wake wa pekee. Yeftha hakuwa na mtoto mwingine wa kiume wala wa kike. Yeftha alipomwona alirarua mavazi yake kwa huzuni na kusema, "O binti yangu, umenivunja moyo. Wewe umekuwa chanzo kikubwa cha matatizo kwangu. Nimekwisha mwapia Mwenyezi Mungu, nami siwezi kuvunja kiapo changu."
Amen. Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa hapa tunaona mijengo mingi huu, naona makorofa hii. Hii mijengo yote imejengwa na mafundi. Hapa kuna fundi wa kujenga mawe kama hii. Hii mijengo yote imejengwa na mafundi. Fundi ambao amechangia, fundi ambao amechangia mpaka nyumba ikaonekana vile iko hivi. Unajua fundi anakuanga na vifaa zake. Yaani anaweza niambia kifaa cha fundi kimoja. Nyundo, umeongea asante mchungaji. Fundi anakuanga na nini ingine? Ya? Msumari,
Panga.
je kumesha. Umesahau. Sio mshawahi fanya mjengo kazi ya mjengo. Kitu gani ingine? Huyo ni fundi wa mbao. Unasema fundi wa mawe. Fundi wa mawe anakuanga na msumeno, anakuanga na kifaa kama hii inaitwa kurumala. Ya kufanya hivi ukuta. Anakuanga na mesha, anakuanga kakamba. Na anakuanga na kitu kingine hivi. Naweka hivi. Naweka kamba hivi hapa na hapa. Hiyo kitu inaitwa nini? Kuonyesha ukuta iko straight. Inaitwa kapilo. Hiyo kapilo ndio inaweka ukuta ikuwe straight. Straight. Kapilo ya Mungu ndio hii. Bwana asifiwe. Mungu akichukua hii kapilo yake akaweka kwa maisha yako. Maisha yako iko straight ama kombokombo? Bwana Yesu asifiwe. Kapilo ya Mungu ndio hii. Sawa sawa tu na yule fundi akichukua hiyo kapilo yake akaweka kwa mawe ile amejenga. Aone hiyo mawe iko straight, kapilo ya Mungu ndio hii. Hii ndio kapilo Mungu anapima naye maisha yetu. Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe ndiye shahidi wa moyo wako. Wewe ndiye shahidi wa moyo wako. Kila mtu hapa ni shahidi wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika hiyo kitabu. Tumesoma kitabu cha Waamuzi 11. Na nilikwambia ninaongea kuhusu nadhiri. Kuna Kuna mtu pale anaitwa Jefta. Huyu mtu Biblia inasema alikuwa hatari sana katika kupigana, lakini alikuwa mtoto wa kahaba. Alikuwa hatari sana katika kupigana, lakini alikuwa mtoto wa kahaba. Kwa hivyo ndugu zake walimtenga, wakamwambia hutarithi mali ya baba yetu kwa sababu yeye ni mtoto wa kahaba. Biblia inasema wakaweza kumfukuza Jefta, akaenda akaishi mahali inaitwa Tobu kwa mlima. Na baada ya ndugu zake kumfukuza, Biblia inasema ya kwamba kulitokea vita kati ya Waisraeli na Waamoni. Na vita vikatokea tu mahali hapo walimfukuza. Walimwendea tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu amekudharau tena wakati anaingia kwa shida anakuja. Alikusengenya tu jana lakini siku amekosa labda kaunga anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Jefta ndugu zake walimfukuza kwa sababu alikuwa mtoto wa kahaba. Lakini Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati kukatokea vita kati ya Waamoni na Waisraeli, wakamwendea tena. Wakamwambia kuja tupiganie. Biblia inasema Jefta akasema mlinifukuza sasa. Wakasema hapana, kuja tupiganie, wewe tutakufanya mkubwa wetu. Jefta akakuja akawapigania. Na Jefta akaweka nadhiri mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, ukitia hao Waamoni mikononi mwangu au maadui zangu mikononi mwangu, nikirejea kwangu huko mahali kunaitwa Mispa, kitu cha kwanza ambacho kitanilaki nitakutolea. Maiweka nadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jefta akaweka nadhiri mbele za Mungu. Na Biblia inasema alikuwa tu na mtoto mmoja msichana, hakuwa na mwingine. Alipoenda kupigana, Mungu akatia Waamoni mikononi mwake, akawashinda. Aliporejea, Jefta aliporejea kwake Mispa, alitania atakutana na ng'ombe, atakutana na paka, atakutana na mbwa. Lakini kwa bahati mbaya alikutana na mtoto wake msichana wa kipekee. Na kwa sababu alikuwa ametoa nadhiri mbele za Mungu, ilipita atoe huyo mtoto akaenda kumtumikia Mungu. Ilikuwa anaenda kwa mlima miezi 3 kwenda kuomboleza huko. Bwana Yesu asifiwe. Jefta akatoa nadhiri, akatimiza nadhiri aliyotoa mbele za Mungu. Hebu tusome Mwanzo 28:20 tukimalizia. Mwanzo 28:20.
Kitabu ya Mwanzo 28:20. Biblia inasema, kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Nalo jiwe hilo nililolisimika hapo kama nguzo litakuwa nyumba yako Mungu, nami nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa.
Amen. Barikiwa sana dada. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo, Yakobo pia aliweka nadhiri mbele za Mungu. Alikuwa anaenda kwa mchomba wake Labani, akaweka nadhiri mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, ukinilinda kwa hii safari, unipe chakula, unilinde na wakora, unilinde na kila aina ya ubaya, nifike ninarejee kwa baba yangu, nitakutolea sehemu ya kumi. Na alimtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uende uko hapa siku ya leo, umewahi toa nadhiri hata kwa hii kanisa, utafanya hivi na hivi. Kutoka mwaka jana hujatoa hiyo nadhiri. Biblia inasema tukiweka nadhiri tuiondoe, ndio Mungu aweze kufurahia. Uende umewahi weka nadhiri mahali popote hujatimiza, na uliruka mwaka na. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia ugonjwa unaitwa ukoma. Zamani kizazi ya magonjwa, kizazi ya moto, ya maji. Sasa tunaishi katika kizazi ya magonjwa. Na zamani kulikuwa na ugonjwa unaitwa ukoma. Watu ambao walikuwa na ukoma walikuwa wanatengwa. Kwa sababu huo ugonjwa, hakuna ugonjwa kali kuliko ukoma. Hata kama corona ya 2020 ilitingiza, lakini ukoma ni ugonjwa ukali sana. Kwa hivyo watu ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma walikuwa wanatengwa. Maana ugonjwa ukoma unasakata mtole, unasakata masikio, unasakata mkono. Kwa hivyo hao watu walitengwa sana. Na nadhiri inakaa kama ukoma. Bwana asifiwe sana. Ukiweka nadhiri mbele za Mungu na ukose kuiondoa hiyo nadhiri, inafunga mambo yako. Inafunga maisha yako, inafunga mambo yako, inaharibu kabisa. Ni kama ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka nadhiri ni vizuri kuiondoa. Kwa sababu nadhiri inatufungia mambo mengi. Jefta aliweka nadhiri na akaiweza kuiondoa. Hakukuwa na mtoto mwingine, lakini ilibidi amtoe. Yakobo akaweka nadhiri mbele za Mungu akaiondoa. Uliza jirani kama nadhiri yake ameiondoa. Ila aliweka mbele za Mungu. Kuna kitu inaitwa laana. Laana haifanyangi kazi hapo. Inaoza kwanza. Inasema na Kiluhya. Bamanya silamo. Bamanya silamo. Silamo sibolanga nyo syakhola ekasi. Haiwezi anzia hapo. Na tunaambiwa inaenda mpaka kizazi ya hivi ya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali mtu ameweka nadhiri. Biblia inasema vizuri, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Na moyo mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anayeficha mgonjwa atasikia nini? Vilio. Okisoma wale waulanga bina. Wanasikia vilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu nadhiri. Kimalizia. Kuna mtu anaitwa hamu ya moyo wangu. Hapa kuna mtu anaitwa hamu ya moyo wangu. Kuna mtu anaitwa hamu ya moyo wangu. Hamu ya moyo wangu. Mtu yeye alipata pesa akasema nimetembea kwa miguu miaka mingi. Acha niende leo nikanunue gari. Akaenda akanunua gari. Akaenda mahali wanauza magari. Sijui kama alienda hapa GM ama alienda wapi. Lakini si kuambiwa hiyo. Akaenda akapata gari mbili, moja ya musu. Akatafuta gari akapata gari mzuri sana. Akaenda wakaelewana hiyo pesa ambao walikuwa wanamuuzia hiyo gari. Akalipa. Kabla umpee logbook, walimuuliza anajua kuendesha gari. Hamu ya moyo wangu akasema hajui kuendesha gari. Wakamwambia kwa hivyo hutaenda na gari. Mpaka uende kuja na mtu wa kuendesha kwanza. Hamu ya Omanga akasema hapana. Nitatumia manual. Ukinunua kitu kama gari ama nini, kuna kuanga na jikaratasi hapo ndani na imechorwa hiyo gari una operate. Hata ukinunua hii mashine wametaonyesha kila mahali una operate. Hamu ya moyo wangu akasema nitatumia manual. Watu watajuaje gari nimenunua gari? Mimi mwenyewe nitajiendesha niweke mkono kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapishana pishana hapo, wakamwacha, akampea mpaka kifunguo. Hamu ya moyo wangu akatumia manual yake kuendesha hiyo gari. Alipokuwa anaelekea kwake, mvua ikaanza kunyesha na mbele kulikuwa na daraja. Akaenda spidi ya 150. Gari iliisha kwa daraja na akatokea hapo mbele ya kioo.
Sasa waliuliza, kati ya hamu ya moyo wangu na mwenye ulimuuzia gari, nani alikuwa na makosa? Kati ya hamu ya moyo wangu na mwenye alimuuzia gari, nani alikuwa na makosa? Makosa yalikuwa ya hamu ya moyo wangu, kwa sababu alienda kununua gari kama hajui. Nataka kumaliza nikisema hivi. Maisha yangu na maisha yako yanahitaji nani? Kiongozi ambaye ndiye Yesu. Lakini kuna watu wanataka kwenda kivyao. Sauli alienda kivyake, Mungu akamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akaenda usiku akaendea mwanamke mganga, kwa sababu Mungu ajibu maombi yake. Kuna watu wanaweza kuwa kwa kanisa lakini Mungu alikuacha. Unatembeanga tu, Mungu alikuacha kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako na maisha yangu yanahitaji kiongozi ambaye ndiye Yesu Kristo. Usikubali kwenda peke yako. Hata Musa aliambia Mungu, sitaondoka hapo usipoenda pamoja na. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame tupate wimbo wa kuabudu. Kama kuna nadhiri uliweka mbele za Mungu na hujaiondoa, uiondoe leo. Nani anaweza kupea wimbo mzuri wa kuabudu?
Twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, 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 twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini
Twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea.
Ambia Mungu jambo. Ambia Mungu jambo mchana wa leo. Ambayo kuna njia ambayo kwa macho ya mwanadamu inaweza kuwa unaweza ona ni njia sawa, lakini mwishoni njia ya kuzimu. Kama unataka tukaombe pamoja na wewe, karibuni hapa mbele. Mungu hawezi tuma neno bure. Karibuni hapa.
Twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea,
Hata kama usikii vizuri, karibu. Bwana Yesu.
twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea.
Nataka tuombe. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena mchana wa leo. Baba, angalia, tumesikia neno lako la uzima. Baba wangu wa mbinguni, jinsi mpanzi alivyoenda shambani kupanda neno lako, mbegu ingine ikaanguka kwa mwamba, ingine ikaanguka kwa shamba, ingine ikaanguka kwa miiba. Baba, tumepanda neno lako katika mioyo ya watu wako. Baba, ninaombea mchana wa leo neno hili likaweze kuwasaidia katika maisha yao, ili wanapoendelea na safari ya kwenda mbinguni, wanapokungoja kurudi kwako mara ya pili, Baba ukaweze kuwasaidia. Nimeliombea kanisa lako ambalo lilianzia miaka 2000 iliyopita. Watata hawa na ndugu wote mikononi mwako pamoja na mchungaji. Kanisa hili naliombea katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe mwenyewe ukiwa kiongozi, ukiwa tegemeo, ukiwa kimbilio, ukawatetea watu wako Mungu wangu wa mbinguni, Hali zozote ambazo wanaweza pitia kama wanadamu, Baba ukaweze kuwasaidia. Maana kila mahali Yesu ulienda ulitenda mema. Uyahudi na Usamaria na hata mwisho wa nchi uliweza kutenda mema. Kanisa lako ninaliombea katika jina la Yesu. Wamama hawa na wazee na vijana wote mikononi mwako. Maisha yao Mungu wangu iko mikononi mwako. Wanapoishi katika ulimwengu huu ambao Yesu umejaa mambo mengi, ukaweze kuwasaidia. Baba, sasa ukawape kia neno lako katika maisha yao, ukawape kia maombi katika maisha yao. Naombea mchungaji wetu mahali hapa Jehova, anapoliongoza kanisa lako ukaweze kumsaidia. Baba Mungu wangu wa mbinguni, unajua kila anahitaji Jehova, ukaweze kumtetea Mungu wangu. Baba, nasema ni asante. Hata wana Sunday mahali hapa mikononi mwako. Utawalinda, utawapigania Jehova, maana walio wako watakuwa vichwa wala sio mkia. Hapa nasema ni asante. Tutakapoachana siku ya leo, siku nyingine tukaweze kukutana tena. Sifa na utukufu ikaweze kurudia. Baba, nasema ni asante. Wewe nimeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Msomaji, asante.
Naomba uketi kidogo tu, mtu wa Mungu. Patie Yesu Kristo makofi mazuri. Nataka kusema mambo mawili tu kwa sababu muda wetu umefika, alafu tuende nyumbani. Mangapi? Mawili tu. Unajua mimi Mungu hunishangaza sana sana kwa vitu mingi. Mtu azuia hao watoto wasipige kelele na wasiende kwa barabara. Kuna mtu hapo kwa Sunday school, zuia hao wasipige kelele, wasiende kwa barabara. Sijui ongea pole pole sana. Mimi naongeanga na sauti kubwa na kelele, labda huwezi sikia. Lakini ameongea pole pole. Mchungaji huyu sijawahi msikia akihubiri hata siku moja. Hata vile tu walikuja hapa, nafikiri hii ni siku yao ya tatu kufika hapa. Am I right? Ya tatu wakiwa hapa. Na tuliongea tu hapa na wao siku moja peke yake. Hata sikujua anatoka Kimilili, leo ndio najua ametoka Kimilili kwetu. Hata nimeshangaa. Kimilili ndio nyumbani kwetu, kumbe ni jirani tena. Nimestuka sana. Hey! So wakati anajiintroduce anasema anatoka Kimilili, nikashangaa sasa hii mambo iko namna gani? Kimilili ni kwetu. Na nashukuru Mungu kwa hiyo. Na pia nashukuru Mungu kwa members ambao wamejitahidi mpaka wamejua kwetu kwa boma ya mchungaji wao Benjamin, akiwemo Judy. Mungu akubariki sana. Judy na Evans nafikiri washafika nyumbani, si ndio? Juzi dada wetu Brenda pamoja na Eunice wamejua nyumbani kwa mchungaji Kimilili. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Mimi napenda members wangu wajue mahali mchungaji wao anatoka. Sisi hapana nataka tu kuhubiri tu na tunajificha jificha hapa, hata hujui mchungaji anatoka wapi. Hatutaki vitu kama hiyo. Jua mahali mchungaji wako anatoka. Amen. Kwa hivyo I challenge you, fanya juhudi ujue mahali mchungaji wako, ufanye juhudi mwaka huu ujue. Bwana asifiwe sana. Na kama hujui, uliza Judy na hao wengine nimekutajia, watakuleta moja kwa moja, wanajua. Amen. Sasa mchungaji amehubiri mambo ya kunishangaza, kwa sababu tokea ile siku tuliongea hapo kwa dakika hizo tatu, wakanipatia namba. Sijawahi piga hiyo namba. Nimewahi piga kweli? Hata message hii umesikia natuma, ushawahi pata message yangu? Hakuna. Tena kitu ya ajabu, sijawahi mpanga utakuja kuhubiri. Niliwahi kupanga. Nilikupanga siku gani? Saa hii tu vile amekuja ameketi hapa, nikamaliza ibada ya kwanza, nikaenda nikamuuliza, Pastor, umefika hii? Ninaweza kukupea service yoyote ufanye? Akasema sina shida. Nilikupea gani? Akasema nipee yote. Saa hii tukiwa nikienda hapo tu nikamaliza ibada ya kwanza nikaenda hapo. Na akasema nipatie sasa, nikasema okay, kwa vile ninatangaza hii ya forgiveness, wacha nitangaze ya pili, nikupatie sasa ya mwisho umalize tuende nyumbani. Hivyo ndivyo tumekuwa na hivyo ndivyo tumepangana tukiwa hapa. Sasa mambo ya Roho wa Mungu ni tofauti sana na vile tunafikiria. So wakati alikuwa anahubiri nikaanza kukumbuka, unajua mimi huwa Ninaenda mbali sana, sijui wewe unaenda wapi wakati mahubiri yanapita, unasikia ukienda wapi ya wazungu. So mimi nikamwambia, si wewe umesoma, si unafundisha mpaka si ya rais shule, mambo ya wazungu aje? Amesema wewe peleka huko mambo ya wazungu, hiyo vitu ya wokovu hapa kuna Yesu. Sasa nikawa najiuliza maswali, mwalimu mzima ambaye amehitimu mpaka kuna vyeti ya serikali anafundisha CRE na ajui ya kwamba Yesu anaishi. Sasa wewe unafunzanga wanafunzi nini? Hiyo ndio ile kitu ilikuwa inamsumbua. Sasa ile kitu ilifanyika ya ajabu ambayo ilinishangaza mpaka leo hii nafikirianga sana. Tukawa tuko na mkutano pale kanisani. Kuna pastor kutoka Kisumu anaitwa Reverend Dan Odhiambo. A very good man, alikuwa anahubiri injili ya ajabu. So akiwa kule kanisani tumefanya revival siku ya mwisho, tulikuwa tumepembeleza sababu alienda akaanguka tena, mzee akamrudisha the very day. Wewe rudi kwanza nyumbani mpaka hii mambo ya kuanguka iishe ndio ukuje. Sasa akirudi tukamwambia twende tu church tuone kama tunaweza ombewa hii mambo ifanye nini iishe. Akabeba Biblia yake akakuja akaketi pale. Sasa kile kitu kilinishangaza kabisa mpaka leo hii. Mhubiri aliposimama alianza hivi. Hata kuna watu hapa ni wasomi kabisa, wanafunza mpaka hata si ya rais shule ni walimu na hawajui Yesu. Ai, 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 ai. Hey! Yaani hiyo ilianguka kwa dadangu kama nyundo. Na akajua mimi ndio nilienda kuambia huyo mhubiri mambo yake. Lakini ajabu, hata yule mhubiri mwenyewe mimi sikuwa nimemsalimu. Kwa maana hiyo wakati mimi nilikuwa nimecheza keyboard, mimi si pastor. Mimi nimecheza keyboard tu. Sasa hao wanakujanga tu kukaa huko, wanamaliza injili wanaenda kwa ofisi, mimi nashika baiskeli yangu, nilikuwa na baiskeli ilikuwa inaitwa ndege ya chini, nafanya boda boda. So mimi nakamata ndege yangu ya chini na kwenda zangu. Sijawahi kutana na yeye. Aliposikia hivyo, hiyo maneno ikaanguka kwake, akatoka na Biblia yake pole pole mpaka nje. Akasimama kwa mlango akatuma, enda uniitie kale ka kijana kanapiga keyboard. Bwana asifiwe sana. Nilipotoka pale kidole ilikuwa kwa macho. Kwa nini unaenda kuambia wachungaji wako mambo yangu? Bwana asifiwe sana. Kwa nini unaenda kuambia wachungaji wako? Na niliwaambia wapi? Tulikutana wapi? That is how the Holy Spirit works. Unajua, amesema vitu zingine kwa njia ya udogo sana. Na hata unaweza dharau. But that word is very key. Alafu ameongea kitu kingine, hiyo sijawahi jua. Mchungaji, umenipatia another revelation sijawahi jua. Hiyo nimejua leo. Anasema nini? Laana. Amesema aje? Laana inakufa kwanza. Umesema hivyo? Yes, inaoza. Inaoza kwanza ndio ifanye nini? Mimi nilikuwa nafikiria sana hiyo maneno nikiwa. Ndio na sababu nakwambia mambo injili ikihubiriwa mimi nafikiria kwenda mbali. Na nikakumbuka, unaona hata mbegu. Si wewe umeshapanda mahindi. Ukipanda hiyo mahindi, nini inatendeka ndio hiyo mahindi imee? Sio mbegu inaoza. Ikishaoza hiyo mahindi, sijui kama nyinyi mnaelewa ile kitu mimi naelewa. Nyinyi watu wa Mungu. I don't know if you are getting what I'm saying. Na amesema hiyo laana ili ifanye kazi kwanza inaoza. Ya, in other words, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa hata umesahau kama kuna kitu ulifanya. Unaweza kuwa umesahau kabisa, hauna hata kufikiria kitu kama kuna kitu iliwahi kuwa. Na kumbe sasa ndio imeoza, inaanza kufanya kazi. Na ikianza kufanya kazi, matokeo yake ni shida kubwa sana. Kitambo umeenda kugundua hiyo, imeathiri vitu mingi sana. Tengeneza maneno na Mungu. Bwana asifiwe sana. Anaweza kuwa ameongea hivyo polepole na Roho wa Mungu amemtumia akupatie hiyo ka wisdom kadogo tu. Alafu tena ameleta kitu kingine ajabu, hiyo ikanibariki sana. Hata huyo mwenye alienda kununua gari kwa anaitwa nani? Hamu ya moyo wangu. Hamu ya moyo ameenda kununua gari. Hii maneno mimi imenibariki sana. Na ameenda kununua gari na hata hajui kuendesha.
Niliwaambia muende Bible school, nini Bible school wanataka kuhubiri, watu waende nini driving school wasome. Niliwaambia muende mfungue accounts za bank. Si vitu nimewaambia hapa. Na alafu mpaka saa hizi kuna mtu hajafungua account. Na kuna mtu anataka gari pia na hajaenda driving school. Utakuwa kama huyu mtu, utaanguka kwa maji. Utaanguka kwa maji. So yeye amechukua manual. Mimi nitaendesha na manual. Watajuaje gari ni yangu na nimenunua na pesa zangu? Mpaka nikae niweke mkono kwa dirisha. Naenda. Si alienda akafika na gari yake mpya na logbook. Bwana asifiwe sana. Na akajisifu na majivuno yake. Si alifika. Let me tell you something. Mimi nilikuwanga nafikiria kuna kazi zingine ambazo ni rahisi. Sikuwahi jua kuna vitu ambazo ni ngumu namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Unaona hata hii ministry, hii kazi tunahubiri, unaweza itamani ni nzuri sana, lakini neema ya Mungu ikutosha. Ukavaa hii kiatu unaweza ukaiacha na siku moja. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Kuna vitu unaweza ona mtu akifanya ni rahisi kabisa. Mpaka hata une nini kama kucheza keyboard. Unaona mimi kuna, kabla sijajifunza muziki, watu walikuwa wanacheza keyboard na wanasumbua kwa church. Mimi nikadharau nikasema hii kitu mimi naweza cheza hata ni hii vitu ni rahisi. Finya finya tu hii vitu naimba. Nilienda hapa nikafinya finya, havikuimba. Watu wanaimba wanaenda huku vyangu na finya vinaenda kule. Sasa kumbe hivi tunakuanga ngumu na inaitaka tena mtu akufundishe. So the way you think things can work, it is not the way it works. Ndio hii anajaribu kusema. The way you think it can work. And it doesn't work because you have money. No way. Pesa haiendeshi gari. Yako haiendeshi gari. Bwana asifiwe sana. Inategemea ile masomo umepitia ukahitimu kwa ajili ya hiyo ndio itaenda. Na hii kazi ya Mungu inahitaji tu neema. Ndiposa usonge katika hatua. Jameni, tumekufundisha mambo mengi na siwezi rudilia yote. Si tutakuwa tumechoka. Lakini si Roho wa Mungu amekufunulia. Alafu Pastor, unajua mimi sijawahi jua kitu kimoja kwa ile kifungu umesoma, ile kifungu ya Jefta. Sijui wakati alikuwa anaweka ile nadhiri mbele za Mungu, ni nini ilikuwa kwa mawazo yake, alikuwa anataka nini itoke? Hiyo mimi sijawahi jua. Na kwa shule walikuwa wanatuambia mahali Biblia inyamaza, imenyamaza, unanyamazia hapo. Na sindwanga kuongeza kitu because you know huyu mtu alikuwa na mke, si ndio? Manake hakuzaa mtoto bila mke, si alikuwa na mke? Na alikuwa na mtoto mmoja peke yake. Kwa hivyo alikuwa na watu wawili, mke na mtoto. Sasa wakati alikuwa anaweka nadhiri, tena nadhiri alisema kile kitatoka nyumbani mwangu. What was the expectation of this man? Mimi hiyo picha imenikosa. Imenikosa, nimejaribu imenikosa. Lakini pastor hapa amesema kitu. Akasema alitarajia paka, umbwa, ng'ombe. Mlisikia hiyo? Labda nyinyi hamsikiangi vitu yote. Mlisikia hiyo? Anasema labda alitarajia paka itatoka, ng'ombe itatoka ama mbuzi. Atoe hiyo sadaka. Lakini kwa bahati mbaya, hey, msichana wake aliposikia dadi ndio huyo anakuja akatoka na tambourine. Mnajua tambourine? Ile kitu ya kupiga kwa kanisa tunapiga hizo nyume. Ah, baba yake alipoona moyo ukavunjika. Biblia inasema akararua mpaka nguo zote akaweka chini. Akasema, mtoto wangu umenikosea. Ungejua ile nadhiri niliweka mbele ya Mungu, haungefanya kitu umefanya. Na kwa vile umefanya hiyo, siwezi kamwe kuvunja, lazima nitekeleze hiyo. Hebu enda soma hiyo story uendelee uone. Huyo msichana aliomba siku kadhaa aenda aomboleze na marafiki zake kwa sababu ya ubikira wake, manake angetolewa dhabihu kabla hajazaa. Ni story ya huzuni sana. Hebu enda soma hiyo, endelea mpaka chini. Kitambo imeenda kufanyika, ilikuwa so painful. Kuna mambo ambayo ni very painful. That is why mimi nakwambia hivi, mtu wa Mungu, sometimes don't be so quick kufanya decisions. Kuna vitu unaweza fanya lakini kureverse ni ngumu sana. Na vingine havireversiki kabisa. Ikishaenda ni hivyo one way, hairudi. Kwa hivyo usikasirike na uanze kufanya vitu. Ama Usifurahie sana na ufanye maamuzi zingine. Kuna vitu utataka kureverse, siku itafika utafikiria, how can I go about this to reverse this? Haitawezekana. Jephthah hange reverse. Hange reverse, ilibidi iende ikiwa hivyo. Sasa mtu wa Mungu, enda polepole. Wacha hasira ya haraka na wacha mipango za haraka na wacha maamuzi ya haraka. Wacha, tuliza, pea Mungu nafasi. Umenipata vizuri? Sasa si injili imeisha? Mahali huko umeelewa, si umeelewa sasa? Si Mungu akubariki, si Mungu akusaidie na upate kuwa Mkristo mzuri. Hii mwaka tufanye mambo ya tofauti. Mwaka huu usijihusishe na mambo ya watu ambao hawajafahamu neno la Mungu. Wachana nao. Mwaka huu watu ambao wako na maono tofauti na maono yako, hebu wache. Fuatilia maono ambayo Mungu amekupatia mwaka huu, sababu hii maisha ni yako na baraka hii ni yako. Unaweza jiungana na watu ambao watakukosesha. Nilifunza hapa kitu kimoja hapa, ama mlisahau. Kuna mtu unaweza tembea naye ukabarikiwa, na kuna mtu mwingine utatembea naye na hata ile baraka uko naye iende potea. Hukusikia hiyo? So hii mwaka uwe makini. Vikundi ambazo unatembea nazo, kuwa makini, kwa sababu si vyote vitakupeleka mahali. Kuna vingine vitakurudisha chini kabisa mpaka ukue tena mtu ambaye hata hujawahi okoka, hujui hata Mungu, ukae mtu mjinga. Na kuna kikundi unaweza ungana na ikupeleke, ikusongeshe another level. That is why mimi hupenda kutafuta watu ambao wamenizidia akili, ili niipe akili yao pia niongeze kwa hii yangu ndogo. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe.